Wakati hii picha inaanza, mchungaji Jimmy anaonekana akitupiana maneno na mwanamama kuitwa Madea. Bwana wakamtoa kwenye jeneza wakambeba hivyo hivyo waziwazi, wakaenda kumzika bila hata msaada wa mchungaji wala waumini wengine wa kanisa. Yaani hawa Madea family ni wahuni sana hapa. Aha, walimzika kama kuku bwana. Upande mwingine tunamwona Rola na Kemo wakiwa wanaongea juu ya situation ile iliyotokea kule kanisani bwana. Wakaongea mambo mengi, lakini ndo hivyo. Baada ya muda mkewe mchungaji alimfuata mchungaji akampozesha, maana baba mchungaji alikuwa na hasira sana. Eva akamwambia baba, mimi sitaachana na mume wangu, chupa ya kichwa sasa hivi. Ikabidi Eva aondoke. Alipoenda kwenye gari alikutana na mumewe Dallas bwana. Akamwambia sorry sana kwa kufiwa na kaka yako. Akamwambia pumbavu wewe. Ghafla akatokea mama mwenye mtoto, mamake na Morris ambaye ni Bi Madea. Akamwambia ondoka kwenye gari ya mwana, tafuta chochote cha kunywa. Anaelekea klabu anakutana na George ambaye pia huyu ni ndugu yao na huyu akaelekea nyumbani. Eva akalala usiku, lakini Dallas alienda kulala chooni bwana. Eva akamfuata mumewe wakaongea, akamwambia kesho nina party maalum kwa ajili yako. Kwa hiyo jiandae, waite marafiki. Eva akawaita marafiki zake, anajua mumewe. Basi bwana Rola alimchukua Eva akampeleka nyumbani, akampa karatasi ambayo karatasi akaenda moja kwa moja nyumbani kwao bwana. Usiku akamwambia baba, Dallas anataka kuniacha, ameniambia kesho tuende na mwanasheria tukaandikishane makaratasi. Baba akamwambia hicho ndio nilikuwa nasubiri mwanangu. Mama naye akashangilia akamwambia fanya hivyo hivyo, achana na huyo mshenzi. Na lazima aweze namkumbuka Dallas. Mama alikuta zile karatasi akasoma makosa aliyokuwa anafanyiwa mwanawe. Yaani alikuwa anafanyiwa ukatili wa hali ya juu, bullying ya kupita kiasi. Eva akamwambia mama, ilibidi nisikwambie tu maana mambo ni ya siri haya. Ghafla mzee Jimmy akaingia akamwambia okay, usijali binti yangu, leo nakupeleka shopping. I have a surprise to you. Akampakiza gari wakaenda mpaka hapa supermarket. Kumbe bwana kule supermarket mzee alitengeneza mtego mzuri, alimuita Benchi ili aje ampige mistari Eva. Yaani mchungaji Jimmy anataka sasa huyu bibie Eva aori, wakaongea sana. Benchi akawa anampiga mistari Eva, anataka kumsalandia ili mwisho wa siku ikiwezekana ndo wafanye awe mpenzi wake. Lakini Eva alikuwa anakataa, anamwambia bado sijaachana na mume wangu in official way. Mr. Jimmy alikuwa akijaribu kumuonesha mwanae Eva clips za video za nyuma umia kidogo. Baba akamwambia usidhani, lazima utapata mtu wa kukuoa mwanangu, wewe bado ni binti mrembo na huyu ni Benchi si mwingine. Eva aliendelea kufanya mazoezi bwana. Siku hii Eva alienda kwenye maonesho ya kilimo na mifugo, mwana Benchi ni mkulima. Wakaenda wakatafuta mahali wakakaa. Eva akaomba apewe pombe, akanywa sana usiku huu. Alikunywa akalewa to the maximum. Akamuomba Benchi amzagamue, yani amshughulikie kisawasawa, lakini Benchi bwana hana tamaa za kigosi huyu mjomba. Yeye alikataa, alimwambia wala usijali, mimi nataka kwanza muweze kuandikishana talaka official ndo tukamilishe jambo letu. Dallas aliona zile picha bwana, akampigia akamwambia Benchi, now days you have been a big boy, kwamba sasa hivi ushakuwa mtu mzima bwana, ushakuwa kaka kubwa. Akamwambia usijali, nitakulinda bwana. Hii movie ni kuombe tu itafute, ni movie moja yenye visa na mikasa vya hali ya juu sana katika masuala mazima ya ndoa na talaka. Usiache kusubscribe.